Nitoe shukrani kwa kamishna mkuu wetu wa kodi ndugu yetu Yusuf Mwenda kwa mapenzi yake na dhamira yake na kazi kubwa ambayo TRA wanaifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa amenituma niwahakikishie TRA kwamba yeye ataendelea kuwa karibu nanyi, ataendelea kufanya kazi pamoja na TRA, na ameendelea kuwaomba walipa kodi wote tuhakikishe tunalipa kodi kwa sababu mkoa wake wa Dar es Salaam ndio mkoa pekee unaoongoza kwa walipa kodi. Tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa niaba yangu mwenyewe pia naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo tumepata tena mwaka huu. Tulifanya bonanza hili mwaka jana, lilifana, lakini la mwaka huu limefana sana. Jipigieni makofi nyote. Lakini naomba nitoe shukrani za dhati kwa kamishna mkuu ndugu yetu na kaka yetu Yusuf Mwenda kwa mapenzi yake na kukuagiza naibu kamishna ndugu yetu Mcha kuja kumwakilisha. Tunasema asante, tunatambua udhuru aliyopata na kazi kubwa ambayo anaipata. Lakini pia wana Ilala na wana Dar es Salaam, ndugu yangu kamishna, naibu kamishna mkuu upo hapa, tunawashukuruni sana. Mmetupa ushirikiano mkubwa na sisi tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa TRA. Hivyo tunawashukuruni sana. Na niwashukuru wote waliofanya maandalizi haya. Wametuvalisha miwani wana Ilala kwamba kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri. Nawashukuruni sana. Niwashukuru sana Joggers. Pia kutumia nafasi hii kumshukuru kaka yangu Severin Mushi, mwenyekiti wa wafanyabiashara na uongozi wako, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, kwa kujitokeza kwa wingi wa wafanyabiashara. Nimeona uongozi wa wafanyabiashara wote huko hapa. Naomba tuwashukuru sana. Tuwashukuru baadhi ya bodaboda nimeona hapa, niwashukuru machinga nimeona, niwashukuru mamalishe nimewaona, nawashukuruni sana wana Ilala. Niwashukuru dada zangu na kaka zangu, watu wenye ulemavu, naomba tuwapigie makofi sana. Wamejitokeza kwa kilomita zote 5, wamekuwa mbele, mstari wa mbele kutuongoza kwenye maandamano. Mpaka naibu kamishna mkuu kaka Mcha alivyokuwa anauliza akasema watafika, nikamwambia hao watafika bila msaada wowote. Alipofika hapa akasema ngoja na mimi niwapush kidogo. Kwa kweli tuwapigie makofi sana. Ndugu naibu kamishna mkuu, naomba kwa niaba ya wanailala tunatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ninyi mmefanya kazi kwa niaba yake ya kukusanya kodi nchi nzima. Lakini sisi wanailala katika kipindi cha miaka mitatu tumepokea zaidi ya bilioni 305 ambazo zimekuja kwenye miradi mbalimbali ya elimu, kujenga madarasa, kulipia watoto elimu msingi na elimu sekondari. Mpaka sasa tunajenga magorofa ya shule ya msingi na sekondari. Kwenye afya tunajenga vituo vya afya vya magorofa bilioni 5, bilioni 2. Mkurugenzi wa jiji letu yuko hapa. Kwenye barabara umeona barabara ya Dati zinaendelea kujengwa. Lakini ukienda TANROADS, ukienda TARURA, TANROADS walikuwa wanapata kiwango kidogo cha fedha, leo hii fedha zimeongezeka. TARURA walikuwa wanapata kwa mwaka bilioni 5, mwaka huu wamepata bilioni 20. Makofi kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ni ongezeko kubwa ambalo linatoka na jitihada zenu za kukusanya. Lakini wakati nawapongeza na kuwashukuru nyinyi, niwashukuru na kuwapongeza sana wafanyabiashara sana. Kwa nafsi ya moyo wangu na moyo wa mkuu wangu wa mkoa na viongozi wenzangu, tunawashukuru sana wafanyabiashara. Na tuwashukuru TRA kwa kuja tena mwaka huu kuja kutoa shukrani kwa walipa kodi. Tunawashukuruni sana. Tunawahakikishia mimi na wenzangu, naomba mkurugenzi njoo na katibu tawala njoo hapa, lakini na wajumbe wa kamati ya usalama ambao sitawaita hapa, ambao tuko hapa, nikuhakikishie mimi na wenzangu hawa kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa TRA. Na bahati nzuri hawa kwenye kamati ile ya ushauri ni wajumbe. Nikuhakikishie naibu kamishna mkuu, nipelekee Uhakika huu kwa kamishna mkuu ndugu Yusuf Mwenda kwamba sisi kwa pamoja tutatoa ushirikiano mkubwa sana. Mafanikio yanayopatikana TRA mkoa wa kikodi Ilala na mkoa wa kikodi Kariakoo, hawa wenzangu wamekuwa na mshikamano mkubwa sana na mameneja wa mkoa. Wakati sisi tunatoa ushirikiano, ni washukuru mbele ya jamii, mbele ya umma huu, mameneja wa mikoa hii miwili na watumishi wote wa TRA wa mikoa hii miwili, lakini wa mkoa mzima wa Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa wanaoifanya. Na mimi kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu tutaenda kutoa ushirikiano mkubwa sana. Tunatambua mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa pekee ambao Mheshimiwa Rais anautegemea. Ni mkoa pekee ambao kamishna mkuu anautegemea. Ni mkoa pekee ambaye wewe naibu kamishna mkuu unautegemea. Hatuwezi kuwaangusha. Tutashirikiana na vyombo vyetu kuhakikisha tunaenda kutoa ushirikiano mzuri. Tutatoa ushirikiano mkubwa kwa wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara katika mazingira mazuri. Mazingira hayo mazuri yatawafanya wapate mapato makubwa. Mazingira hayo mazuri yatawafanya walipe kodi vizuri. Mazingira hayo mazuri yatafanya watunze familia zao vizuri. Mazingira hayo mazuri yatafanya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam aendelee kukusanya fedha vizuri. Mkurugenzi huyu na katibu tawala halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam, ndugu kamishna mkuu, walikuwa wanapokea bilioni 81. Wakaenda mwaka jana wakapambana, wameenda wamepata bilioni 111. Safari hii chini ya mkurugenzi na katibu tawala na watendaji na waheshimiwa madiwani wote na watendaji, tunakwenda bilioni 120 na ikiwezekana tutavuka. Ni kwa sababu ya mashirikiano makubwa, upendo mkubwa kati ya taasisi zote za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam na wilaya yetu ya Ilala. Hivyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni ndugu zangu. Hawa ndio tunaoshirikiana kuifanya Ilala iende na tunatoa ushirikiano kwa wenzetu katika maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, niko na kaka yangu hapa Seven na wafanyabiashara wote. Mheshimiwa Rais amekuwa kinara duniani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara Afrika. Tarehe 26, 27, 26 tunaanza kupokea, 27 na 28. Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa na mkutano mkubwa hapa Dar es Salaam wa marais barani Afrika, lakini na viongozi kutoka taasisi mbalimbali za kimataifa duniani wanakuja hapa. Ninaomba wafanyabiashara tujiandae vizuri kuwapokea wageni hawa. Tujiandae vizuri kumheshimisha rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitupenda sana. Ameimarisha bandari, leo hii mizigo yetu haichelewi. Lakini pia marais ambao wateja wetu katika maeneo mbalimbali ya Afrika wanakuja hapa, wako watakaotaka kuijua soko la Kariakoo ikoje, watatuma watu wao kwenda kuiona Kariakoo. Tuifanye Kariakoo yetu ya kimataifa, tuwe tayari kuwapokea wageni wetu. Na ninaamini kwa kushirikiana na TRA na kamati tutawaleteeni mabango sehemu mbalimbali, tuyabandike kwenye maduka yetu, kwenye maeneo yetu, kuonyesha utayari wetu wa kuwapokea wageni wao. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana Naibu Kamishna Mkuu, nikukaribishe tena. Tuko tayari kwa mwakani na mwakani na mwakani kuendelea kufanya bonanza hili kuwa zuri na endelevu. Tunawashukuruni kwa kuwatambua wafanyabiashara. Tuko tayari kuendelea kujenga mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, mahusiano mazuri ili kodi iweze kupatikana. Niwasihi wafanyabiashara wote tuhakikishe tunalipa kodi zetu vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni kwa nafasi.